Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislam, baada kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza nausieni pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu. Qala shair: idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayru man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku zote hapana khairi kwa yule mtu atakayemuasi Mola wake. Ama maudhu khutbatina alyawma insha Allah Ta'ala, maudhu ya khutba yetu ya leo tutazungumzia harbul insan ma'a nafsihi, mapambano ya mwanadamu juu na nafsi yake, yani ashaqul hurub ya harbul insanu ma'a nafsihi, mapambano makubwa ya ulimwengu ambayo kwamba kwa sahihi tunaweza kuyazungumza si mapambano ya Palestine na Israel peke yake, ni mapambano ya mwanadamu na nafsi yake. Haya ndio mapambano ambayo kwamba mwanadamu kama mwanadamu ajue malengo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia katika ulimwengu huu, ndio ataenda kushinda mapambano kama yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa al-ammarata bisu illa ma rahima rabbi. Nafsi ya mwanadamu ndio kitu ambacho kwamba mwanadamu anastahili aweko nacho katika mipangilio yake ya maisha ambayo kwamba anaishi ili kutarajia happiness, furaha itakayopatikana katika dunia yake, na vile vile apate furaha baada ya kufa kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataenda kutuadhibu sisi wanadamu kulingana na nafsi zetu zimechuma mambo yapi, kulingana na nafsi yetu yapi yameenda kupendelea, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami huyu mwanadamu alikuwa na sura aina gani, huyu mwanadamu alikuwa na mali kiasi gani, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia a'malina wa qulubuna, anaangalia amali zetu tumetenda yapi na mioyo yetu yamebeba vitu gani ambavyo kwamba vitaenda kutupatia ushahidi hiyo siku ambayo kwamba hakuna siku isipokuwa siku hiyo. Limadha Allahu sayuaqibuna yawm alqiyama. Kwanza ni lazima tujiulize ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutuadhibu sisi siku ya Kiyama? Kwani huyu Mwenyezi Mungu ako na bifu na sisi ya kwenda kutuadhibu, au amepangilia mipangilio yake kusudi ili apate kutuadhibu tu sisi wanadamu? Ni lazima kuna hadafu, ni lazima kuna sababu. Limadha Allah Subhanahu wa Ta'ala sayuaqibuna yawm alqiyama, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuadhibu sisi siku ya Kiyama? Kuna thalathatu ajwiba, kuna majibu matatu. Awala, sababu aljazaa ma fa'alna fi alam dunya. Kwanza, haya ni malipo ambayo kwamba mwanadamu yoyote atakapofanya mtihani hata shule, ni lazima mwisho wako usubirie nini? Result. Sasa haya maisha yetu mafupi ya ulimwenguni, Mwenyezi Mungu atatuadhibu kwa sababu gani? Ni kwa sababu jazaa ma fa'alna fi alam dunya, haya ni malipo tutakayoadhibiwa nayo katika maisha yetu haya ya ulimwenguni. Sasa kuja katika mtihani huu mfupi wa ulimwengu ambao kwamba unaweza kupewa miaka 20 ukaishi, unaweza kupewa miaka 30 au 70 hata 100. Je, katika maisha haya yote uliyoyaishi umevuka mtihani ambao kwamba target uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au umefeli? Utakapofeli tu Ndio sababu ya kuadhibiwa, ndio result ambazo kwamba ulozitenda mwenyewe katika mtihani wako huu wa ulimwenguni. Sababu ya pili ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuadhibu siku ya Kiyama? Yujadu nidhamu alkamila fi alam ad-dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka usiku na mchana abathan, yani kwa kwetu ametarajia hivyo, bali ameweka kwa sababu kuna nidhamu alkamil fi alamu dunia. Katika moja ya nidhamu ambayo kwamba inapatikana katika maisha haya ya duniani ni sababu yako wewe kwenda kuadhibiwa ndio yakamilike maisha haya. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake haya ya ulimwengu aliyotuwekea, kukamilika kwake ni imma aljannatu au nar. Yani kukamilika, huyu mwanadamu ameondoka na certificate gani katika ulimwengu huu? Ameondoka na cheti kipi katika ulimwengu huu? Cheti chake ni lazima huyu mwanadamu apigwe muhuri, imma fil jannatu wa imma fil nar. Sababu ya tatu, limadha Allah subhanahu wa ta'ala sayuaqibuna yawm al-qiyama? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an yuzakki nufusana. Ni kwa sababu zile adhabu ambazo kwamba unazijigundua au unapotolewa na maulama, kila adhabu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kututakasa mioyo yetu. Ni michafu, mioyo imebeba hikdi, mioyo imebeba kibri, mioyo imebeba kizbi. Haya yote ni machafu ambayo kwamba yameenda kukusanyika kwa kiungo kidogo tu ambacho kwamba ni nafsi. Sasa utakapoadhibiwa siku ya Kiyama, huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuridu an yuzakki nufusana, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kutakasa hizi nafsi zetu ambazo kwamba tumezigundua. Maarifatu nafs wa maratibuha. Ndugu zanguni Waislamu, mwanadamu ni lazima ajigundue nafsi yake, kwa sababu Imamu Ali karramallahu wajhahu anasema, man arifa nafsahu, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuigundua nafsi yake, huo fakad arifa rabbahu, huyo ndo amemjua nani? Mola wake. Kinyume chake, yule yoyote ambaye kwamba haijui nafsi yake ni aina gani, huyo hatokuwa tayari kumjua nani? Mola aloiumba hiyo nafsi. Na nafsi, ndugu zanguni Waislamu, ziko aina tatu. Kuna nafsul mutmainna iliyozungumza katika suratul Fajr, ya ayyatuha nafsul mutmainna. Kuna nafsu inaitwa nafsul lawama iliyozungumza katika suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Na nafsi ya mwisho ni ile nafsi niliyoitaja katika suratu Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna nafsal ammaratun bisu. Ndugu zanguni Waislamu, hakuna kiumbe yoyote katika ulimwengu unayemjua ni mwanadamu isipokuwa ndani yake ako katika hizi sampuli moja ya tatu ya hizi nafsi. Sasa utakapojigundua we ni nafsul mutmainna, utakapojigundua we ni nafsul lawama, utakapojigundua ni nafsul amaratun bisu, hiyo ni step ambayo kwamba ya kumjua nani? Mola wako. Na yule yoyote ambaye kwamba hagundui nafsi yake kwa kategori ipi ya nafsi, huyo atakuwa vigumu sana ya kuwa na maarifatu Allah. Kwa hivyo ukitaka kumjua Mola wako ni kwanza wewe uigundue nafsi yako. Hii nafsi ya mwanadamu iwe aina aina yoyote ya nafsi, ni lazima iko na jihatun arrushdi wanumu ma'a numu aljasad. Utakapokuwa mwanadamu anakuwa ukiwa miaka 7 hadi miaka 14, ukiwa miaka 14 hadi miaka 21, demo unapokuwa ndio nafsi yako nayo inafanya nini? Inapokuwa. Hiyo ni kwanza. Pili, jihatun harakatun wa shahwatu wal ghadab. Mwanadamu atakapokuwa kuna jiha ya nafsi ambayo kwamba zinakuwa shahwa zake zinakuwa zaidi, kwa sababu mtoto wa miaka 7 ni tofauti katika matamanio yake ya mtoto wa miaka 10 na ngapi? Na 4. Na vile vile mtoto wa miaka 14 ni tofauti matamanio yake kwa mtoto wa miaka 20 na ngapi? Na 1.
Kwa hivyo mwili wa mwanadamu utakapokuwa ndio ghadhab wa shahwa yanmu ma'a numuu jasad, zile ghadhab, zile hasira unazokuwa nazo, yale matamanio unayokuwa nayo wakati mwili wako unakuwa, ndio matamanio yale pia yanafanya nini? Yanakuwa. Ndio hasira zako pia zinafanya nini? Zinakuwa. Tatu, kuna jihatul kamal, nafsi inakuwa mahali kwingine ya kusarenda. Utampata mwanadamu anakuwa na shida mpaka shida amezizoea, imekuwa shida kwake ni nini? Ni raha. Na utampata mwanadamu hajazoea shida, yani ako na raha, lakini zile raha zake amezizoea mpaka zimekuwa nini? Zimekuwa karaha. Huyu ni mwanadamu. Sasa hiyo mwanadamu aina yoyote katika nafsi yake ni lazima huyu mwanadamu anatafuta jihatul kamal. Ndio utapata watu wanafanya biashara, ndio utapata watu wanafanya miradi, ndio utapata watu wana vikundi fulani. Ni kwa sababu gani? Ni kila mwanadamu awe na jihatul kamali ala nafsihi, ni mwanadamu awe na maridhiko ya nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Lakini hii nafsi kuwa kamili ni lazima vitu viwili vitembee, atafakuru wa taakulu. Ni mwanadamu ni lazima awe na fikra ya kuzindua mambo, ni lazima awe na fikra ya kutembesha mambo, ni lazima awe na fikra ya kuona kesho yake ni lini, ni ipi. Na vile vile akisaidiwa na kiungo cha akili. Mwanadamu amepewa kiungo cha akili. Lakini hii nafsi utakapokuwa na akili na tafkir, ndio huyu mwanadamu anakuwa tofauti kati yake yeye na hayawani. Ndio wakasema ulamaul akhlaq anna nafsa yujadu martabatan. Hii nafsi ya mwanadamu imegawanyika katika stage ngapi? Mbili. Kuna stage inaitwa dania, an-nafsu dania, na kuna stage inaitwa an-nafsu ulia. Stage dania ni kipi? Wanasema hiya al-hayawanul mayula, yani stage hii ya nafsi ya mwanadamu iko sawia katika zile harakati anofanya paka, ziko sawia na zile harakati anofanya mbwa, ziko sawia na zile harakati anayofanya kuku. Inaitwa an-nafsu dania, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili katika nafsi ya mwanadamu inaitwa nafsul ulia. Hii ni nafsi ambayo kwamba malakutiyan tahiran kamila. Hii ni nafsi ambayo kwamba huyu mwanadamu anashinda zile hisia alopewa kuku na paka, zinakuwa tofauti na yeye. Yale matamanio ambayo kwamba ako na punda na mbwa yako tofauti na yeye, ndo anakuwa na martabatul ulia. Kwa nini? Ni kwa sababu anasema huyu mwanadamu liannaha yahtaju alkamal ila tarbiyatu wa tahdhib. Hii nafsi ni engine ambayo kwamba inastahili ipatiwe renovation ya kila muda. Hauwezi kubaki na nafsi yako tu hivyo ukaishi, ni lazima ifanywe ukarabati, ni lazima ifanyiwe miundombinu ambayo kwamba itatoka katika stage ingie katika stage nyingine. Ikiwa nafsul amaratun bisu itatoka ingie katika nafsul mutmainna. Ikiwa ni nafsul mutmainna inatoka tena inaingia katika nafsul lawam. Hii nafsi inaenda namna hiyo. Ndio mwanadamu utampata mara nyingine anakuwa na sabr na mara nyingine anakuwa na kibri. Ni kwa sababu gani? Ni kaifa yansajimu hadha nafsu ma'a jasadihi, ni kwa sababu vipi hii nafsi inavyotembea na nafsi yake. Sasa ukiwa na dania, nafsi yako ikiwa imeingia katika muundo wa hayawan, ni lazima uibadilishe kuwa na muundo wa ulia wal insan. Kwa sababu gani hii nafsi inashabiana na hayawan? Nafsi ya mwanadamu iko na hisia tano ambazo kwamba hisia hizi tano sawa sawa na hayawani aina yote pia kuna. Ya kwanza, hisiyatu sam'i. Ni mnyama yupi ambaye kwamba hasikii? Hakuna. Wewe mwanadamu pia unasikia. Kwa hivyo unashare hiyo hisia pamoja na nani? Na hayawani. Ya pili, kuna hisiyatul basar, kuona. Mwanadamu yupi ambaye kwamba Hawaoni ule ambaye kwamba hashabiani na hayawani yoyote, ambaye kwamba huyu hayawani pia anaona. Kwa hivyo tunashare vile vile hisiyatu albasar, na vile vile kuna hisia ambayo kwamba inaitwa alams, kugusa. Ni hayawani upi umguse awe tu amestarehe? Wakati ukiguswa na mtu au na kitu, huwa ni connection ya ile kitu kwa akili. Ukiguswa na kitu kishtuka, huwa ni connection imekuja direct mpaka kwa nini? Kwa akili. Sasa hebu ni sekunde gani hiki kitu kugusa imeenda akili kubisha hodi kwa nimeguswa na nini? Na kitu. Lau ungelikuwa hauna akili, hata kuguswa kwake hungalishtuka. Ndio tofauti yako wewe na nani? Na mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu anagusika, anashtuka, na vile vile hayawani vile vile anagusika na kunini? Na kushtuka. Hiyo ni hisia ngapi unashare na hayawani? Ya tatu. Ya nne, huyu punda au mbwa ananusa chakula kilio kizuri kinachonukia au kitu kibaya kinachonuka. Hiyo ni hisia tushamu, kunusa. Huyu mwanadamu anashare vile vile na hayawani katika hisia ya kunusa. Lakini tizama hizi hisia zote ambazo kwamba tumetaja, mwanadamu na hayawani wako sawa sawa. Ndio tukasema huyu mwanadamu anakuwa na nafsu dania ambayo kwamba imefanana na hayawani, yani wanashare. Hii ndio inaitwa nafsi ya chini, ambayo kwamba wewe unashare na nani? Na paka, wewe unashare na mbwa moja kwa moja. Lakini utakuja kiungo kimoja ambacho hayawani hana, kiko tu kwa mwanadamu, ambao kinaitwa atafkir wa taakulu, kufikiria na kuzingatia. Hii amekosekana kwa paka, kwa mbwa amekosa, lakini amepatiwa nani? Amepatiwa mwanadamu. Ndio anakuwa na nafsul ulia, nafsi ya nini? Ya juu. Inakuwa tofauti. Huyu mwanadamu asipoitumia akili yake mzuri anakuwa sawia na nani? Na paka. Asipoitumia akili yake mzuri imekuwa sawa sawa na nani? Na mbwa. Katika zile hisia tano mbwa ako nazo na mwanadamu ako nazo. Akili hana mwanadamu kwa sababu hatumii takikanavyo. Vipi asiwe sawa na hayawani? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo huyu mwanadamu atakapokuwa anaitumia akili yake vizuri anakuwa mbora zaidi kuliko nani? Hayawani. Lakini atakapokuwa anatumia hisia na akili yake kutawala hisia hizo, kwa mujibu wa Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema hayawani ni bora kuliko huyu nani? Huyu mwanadamu. Unabisha, sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema. Mwenyezi Mungu anasema walakad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, nimeenda kuwaumbia hawa wanadamu na majini, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa, si sisi pekee yetu tunamwabudu Mwenyezi Mungu, hata majini wako na programu yao ya kuabudu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walakad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, nimeenda kuumbia huu moto wa jahannam wengi sana kwa wanadamu na nani? Na majini. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafkahuna biha, shida yao kubwa wako na mioyo lakini hayawafikirii. Wala hum ayunun, na wako na macho. Wala hum ayunun la yubsiruna biha, wako na macho lakini hawayaonei, hawatumii hizi weapons ambazo kwamba ni muhimu. Wala hum adhanun la yasmauna biha, na wako na masikio lakini hawasikilizishi mambo yaliyo mazuri. Basi ulaika, watu wao, kal an'am, mfano wao ni kama wanyama. Hapa ndo nikasema kwa utakapokosea kufikiria, utakapokosea kuona, utakapokosea kusikiliza yaliyo vizuri, mfano wako Mwenyezi Mungu amekuwekea kana kal an'am, ni sawa na paka. Tena akasema bal hum adhal, bali hawa wanadamu na majini wanakuwa wako chini zaidi kuliko nani? Kuliko hayawani. Kwa sababu hayawani anatumia hisia zake tano. Wakati akitaka kuingiliana na mke wake ni temu yoyote, hakuna wakati maalum. Akitaka kula ni wakati wowote. Sasa mwanadamu akikosa kuwa na kulub ya kufikiria, samu ya kusikiliza, na basaru ya kuonea, anakuwa kal an'am, bal hum adhal, bali hawa wanadamu na majini wanakuwa zaidi shida, hawamo Ulaika humul ghafilun, hawa ndio wale ambao kwamba wameghafilika. Ndugu zanguni Waislamu, wakati haunitoshi, lakini hii mada iko na umuhimu zaidi kwa mwanadamu katika maisha yake ya kutengeneza fi dunia na kufanikiwa katika maisha yake ya wapi? Ya akhira. Kwa sababu shida ambazo kwamba zinatoka katika ulimwengu wako na maisha yako si maisha ya kazi, si maisha ya kutafuta, ni maisha ya nafsi. Hii nafsi hii, ndugu zanguni Waislamu, aada aduwina, ndio adui mkubwa ambao kwamba baina jambaina tulombeba katika mioyo yetu. Wakati ukitaka kufaulu katika nafsi yako, ukitaka kufaulu katika maisha yako, ukitaka kufaulu katika miundombinu ya kazi yako, ni lazima uwe na harbun bainak wa baina nafsik. Ni lazima uwe na mapambano kamili kati yako na nafsi yako. Si mapambano ya jirani, si mapambano ya familia, si mapambano ya mwalimu, si mapambano ya ustadhi, ni baina nafsu. Wewe pambana na nafsi yako, uone hiyo nafsi utakapoitengeneza ndio utakuwa na mafanikio fi dunia wal akhirah. Kwa mujibu wa kauli ya Imamu Ali karamallahu wajhahu, anasema man arifa nafsahu faqad arifa rabbahu, yule yoyote mwenye kuigundua na kuijua nafsi yake ndio amemjua Mola wake. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha innahu kana ghaffara.